Nikasema mambo ndio haya mwanangu, umechagua sehemu nzuri.
Yes.
Ehe, basi mara utakuta nalala, saa nyingine utakuta nalala pale kwenye kitanda, utakuta nipo uvunguni.
Kama kawaida kuweza kusogezea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. This time tumekuja tena katika eneo fulani tukiwa na kisa na mkasa kutoka kwa mama yetu hapa ambaye alitamani tuweze kushare kwa pamoja. Mama, shikamoo.
Ah, baba hizo saizi
Salama, habari ya muda?
njema tu za kwako.
Ase, ni njema kabisa. Mama, tunaambiwa una mkasa fulani ambao umepata kutokea na unatamani kuweza kushare na wadau wetu hapa ambao wanakutazama this time. Bila shaka ni sahihi eh?
Ni sahihi kabisa.
Okay, sawa. Basi naomba utupatie hicho kisa ambacho unatamani kuweza kutupatia.
Okay, nashukuru, asante.
Ndio.
Kwa majina naitwa Elimina.
Amina, yes.
Ehe.
Mm.
Ni mama nilibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume.
Mm.
Ehe, mtoto huyo nikamlea lea mpaka akafanyeje akakua.
Mm.
Alipofikia makamo ya kubalehe, unajua tena vijana sasa hivi.
Mm. Mm.
Ehe, katika pita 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 akaja akaniletea mimi.
Yes.
Kabla ya kuniletea akasema, mama bwana, mimi nimempata mwenza wangu.
Mm.
Ehe, umempata mwenza wako? Eh.
Ndio, ndio.
Anaishi wapi? Akasema, ah, mama usiwe na haraka.
Eh, ndio.
We tulia, utamuona tu. Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Kweli mimi nikawa nakaa, muda mwingine mtoto wangu akiwepo pale, anapiga simu.
Mm. Mm.
Ehe, anapiga simu, anaongea naye. Haya, ongea na bi mkubwa wangu huyu hapa.
Mm.
Ehe, tukawa tunaongea, mama shikamoo, marahaba, kwema kwema.
Mm. Mm.
Ni kwenye sauti nimeona ni dada, yani mtanashati.
Mm.
Ehe, sauti yake imetulia.
Mm.
Kwa hiyo mama, vipi maisha yako, unaishije? Nikamwambia hamna mama, mimi nipo tu.
Mm.
Mimi sitaki kupata tabu mama yangu.
Mm.
Nimempenda mtoto wako na nimekupenda na wewe mwenyewe.
Ndio, ndio.
Namwambia nashukuru mwanangu. Basi ipo siku mamangu tutaonana. Nikamwambia sawa. Basi hivyo mimi nikawa na mimi nimechukua namba yake.
Yeah.
Tukawa mimi nikiwa na niliu labda na kijisalio nampigia, mwanangu vipi? Ah, salama mama, shikamoo, marahaba. Akaanza kunitumia hela.
Mm.
Ehe, ananitumia hela. Mama, nimekutumia hela kidogo ya mboga, ununue angalau mboga mama yangu. Nikamwambia haya, nikija kuangalia nina shilingi 50,000 mle. Ehe, 60,000. Basi maisha yakaanza kuneemeka.
Mm.
Ehe, hapo tena sikutaka tena kuhoji tena kwa mwanangu labda kumdadisi nini na nini.
Mm.
Nikasema mambo ndio haya mwanangu, umechagua sehemu nzuri.
Yes.
Ehe, basi tukawa hivyo. Sasa siku ya siku akaja yule binti, mwanangu akaniambia, mama, leo mka mwana wako anafanyaje? Anakuja, uje uonane naye.
Mm. Mm.
Nikafurahi kwa kweli mwenyewe, mazingira ya nyumbani kwangu pale ndio hivyo hivyo tu, nilipanga tu chumba kimoja.
Yes.
Ehe, kwa hiyo nikajitahidi ndani mle kufanya fanya usafi, nikafagia fagia vibuibui, mwanangu anakuja.
Mm.
Kweli yule mwanangu akaja mpaka pale tukaonana, akawa mwenyewe kafurahi, akanikumbatia japokuwa mimi ni dhaifu, akanikumbatia, akaniwao pale vizuri, mama nimefurahi kukuona, sawa sawa, tukafurahi.
Yes. Mm.
Nilipika pale ugali na mboga ya mchicha, akafurahia yule mwanangu, akala ule ugali, mama nashukuru nimekuona, sawa sawa.
Mm.
Haya basi mama, mimi naenda.
Mm.
Nikamwambia nashukuru mwanangu. Mama, unataka nikufanyie nini katika maisha yako kabla mimi sijaondoka?
Mm.
Nikamwambia da mwanangu, yani chochote tu utakachonifanyia. Kweli mama, mama sema tu. Nikamwambia chochote tu, si unajua tena bado ugeni ugeni ndio leo nimekuona.
Ndio.
Mama kuwa na amani. Nikamwambia hamna shida mwanangu, siku nyingine.
Mm.
Pale pale kananiachia shilingi 150,000.
Mm.
Mama, hela hii basi mama utanunua chochote. Mimi naiona ile hela nikasema Mungu wangu. Akiondoka pale, akaondoka zake, nikawa nampigia mwanangu anakuja, naambia baba, huyu ndio mwanamke mwanangu wako, akanipa 150,000.
Mm. Yes.
Mama, nimekwambia yule mwanamke yuko vizuri katulia.
Mm.
Imeenda enda hivyo mpaka ndoa ikafanyika.
Mm. Mm.
Ndoa ile yule binti akagharamikia yeye mwenyewe ni kila kitu.
Mm.
Ehe, akagharamikia, akanunulia mimi gauni nzuri, akamnunulia mume wake gauni nzuri, nguo hivyo.
Mm. Mm.
Basi tukawa akaolewa yule mwanangu.
Mm.
Unaona, baada ya kuolewa, yani yule mtoto akasema, mama, nilikuuliza unataka nikufanyie kitu gani? Nikamwambia chochote tu mamangu.
Ndio.
Akaenda kununulia nyumba nzuri.
Mm.
Nyumba nzuri kabisa kabisa. Akaenda, mama, naomba uhamishe vitu vyako.
Mm.
Ehe, nikamwambia mwanangu, hivyo vitu vyenyewe nihamishe, hamisha mamangu, nimekununulia nyumba nzuri.
Mm.
Unaona, akaingia ndani mwenyewe akaja, hicho kiache, hicho kiache, akaniambia kitanda niache.
Mm.
Kwa sababu kilikuwepo tu chakavu chakavu.
Mm.
Kweli nilivyobahatika pale kuchukua nikachukua, vingine nikaacha na kwenda kule mimi alikonipangia ile nyumba, alikoninunulia.
Mm. Yes.
Nimekuta nyumba nzuri, yani nzuri kweli. Kiukweli ile kumwambia neno asante nimeshindwa, nikawa tu machozi yananibubujika. Nikamwambia da, mama, yani ni mtu wa ajabu sana mama yangu. Yani nakushukuru, nasema asante zaidi ya asante. Basi tukawa tunaishi.
Yes.
Ehe, ndani ya miaka kadhaa kama mitatu hivi minne, nikaona mambo yale yanabadilika. Mara utakuta nalala, saa nyingine utakuta nalala pale kwenye kitanda, utakuta nipo uvunguni. Nikasema hiki ni nini? Mbona nipo uvunguni? Unaona, siku nyingine labda natembea tu hivi, labda barabarani utakuta naitwa Elmina, lakini na sauti ya yule mwanangu.
Mm.
Ehe, huyo mwanangu natafuta ya yule mkwe yangu yani. Natafuta, yuko wapi alioniita?
Mm.
Simuoni. Hiki ni nini? Nikaendelea. Yaani kiukweli nilikuwa sina hata lile wazo la kusema yule sio mtu.
Yes.
Nilikuwa sina wazo.
Mm.
Kwa sababu yupo tu vizuri, ni mzuri, yani dada nikaumbika vizuri tu.
Mm.
Umeona? Basi ikaendaenda siku ya siku kulikuwa na mtihani umetokea.
Mm. Ndio. Ndio.
Ehe. Yaani kama ni mtihani ule ulikuwepo sasa mkubwa.
Mm.
Ehe, mimi nikalala usiku.
Mm.
Nilipokuja kustuka nakuta yani nipo kama hivi angani hivi naelea chini, afu chini kama kuna bahari. Nikasema hapa mimi naota au nafanyaje?
Mm.
Unaona, naota au inakuwaje? Nikawa nimeelea elea elea na kuja kustuka, mimi pale pale nikasema hapana. Nilipokuja kuamka nikasema hichi kitu sio cha kawaida hiki.
Mm. Mm.
Hiki sio kitu cha kawaida kabisa kabisa kabisa. Sasa siku ya siku mwanangu akapigwa.
Mm.
Ehe, akapigwa kibao na yule mwanamke katika magomvi magomvi yao nyumbani kwao.
Mm.
Hadi imepelekea mtoto wangu kapelekwa hospitali, shavu hili likavimba, eneo hili lote likavimba mpaka bega hili likavimba.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda pale hospitali nikamkuta yule mkwe wangu, nikasogea nikamuuliza.
Mm.
Nikamwambia kwani mama, mlichogombea kitu gani hadi imepelekea mwenzako unampiga mpaka naniliu kofi alama za vidole vimetokea? Ananiambia mama, mimi sio amri yangu, ni waheshimiwa wangu.
Mm.
Ehe, waheshimiwa wako?
Mm.
Ni waheshimiwa wangu ndio waliniamuru. Mama, inakuwaje? Tena nataka tu nikwambie, yani ngoja tu nikueleze kitu. Mimi ndio nipo hivyo. Kwani unafikiri vile vitu vyote mimi nilivyokuwa nakupa nyumba, nakupa gari nzuri kweli? Alibahatika alininunulia gari nzuri ya kutembelea katika maisha yangu. Nilikuwa wala nijatarajia kama nitaendesha gari. Unaona, lakini akaninunulia yule binti akaniletea, maisha yangu yakabadilika kiaina ndani ya miaka kadhaa. Umeona? Kwani unafikiri vile vitu ulivyokuwa unakula nyama, unakula mboga nzuri unayoitaka mwenyewe, unalala pazuri, unafikiri vile vitu mimi nilikuwa navipata wapi? Mimi sio mtu wa kawaida mama, nataka nikuhakikishie hilo. Na kama unataka kuthibitisha, tuangalie usiku wa kuamkia leo, kulala leo kuamkia kesho.
Ndio.
Mungu wangu. Mimi pale nikaogopa sana, sana sana sana. Nikasema sio mtu wa kawaida. Anasema mimi ni mtu wa majini. Mimi ni jini. Akanitamkia live. Na kama unataka kuthibitisha hilo, subiri leo mimi nitakuja nyumbani kwako. Utakuja, naambia basi naomba usije nyumbani kwangu, naomba usije. Nikaenda kumwangalia mwanangu, mwanangu kavimba mpaka jicho hili limevilia damu. Nikamwambia mwanangu, bwana, mimi kuna jambo nataka nikwambie, lakini nataka tu upate nafuu, upone. Ukishapona kuna naniliu. Mama, wala usiwe na wasiwasi, mimi namshukuru mke wangu japokuwa kanipiga lakini ananihudumia vizuri. Nikamwambia lakini mwanangu, huyu mkeo pia ana shida, ana tatizo. Mama, tatizo gani? Yaani usimnanilie mke wangu. Naomba mama usimchukie. Mama, mbona anakupenda mkeo? Ni kweli ananipenda lakini huyu ana shida. Mama, naomba nenda. Tukataka kukwazana pale na mwanangu. Kweli mimi nikaondoka. Fika nyumbani usiku sasa, nikawa tena nishaingia hofu, wasiwasi, nikapoteza mwelekeo. Usiku nikakaa, nikamuona yule binti akaja. Usiku mkubwa akaja.
Mm.
Kufika pale anasema, ehe mama, nimekuja kukusalimia. Kwani ulikuwa unasemaje kuhusu mtoto wako? Nikamwambia, mwanangu, kwanza usiku mkubwa huu umetokea wapi? Akasema hupaswi kujua. Akabadilika kabisa kabisa, yani ile furaha, tabasamu ikawa imetoweka.
Mm.
Hupaswi kujua, mimi nataka nikuthibitishie kuwa mimi leo sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Ehe. Nikamwambia Naogopa, yani natetemeka. Yani mtoto wako ataishi vizuri, atalala pazuri na atapona. Hata nikitaka leo hii mimi atapona. Nikamwambia sawa. Akawa usiku ule nikamwambia ni giza, akasema wala usihofu. Akawa akapeleka tu mkono wake kwenda kuwasha taa. Balbu iko, yani switch iko mbali, pana kaurefu kama hatua hata 4 hivi au 5.
Mm.
Nikaona tu pale pale aliposimama mkono ule kapeleka kule kwenye ukuta. Aise, taa ikawa inawaka. Mimi nikawa nashangaa, nikamwambia mama, akasema tena nataka nikuthibitishie ili hapa hapa sasa hivi. Nikajikuta mimi muda ule ule na kuja kufungua macho hivi, nipo fukweni mwa bahari. Beach. Nakuja naangalia, nakuta tena ni koko kabisa.
Mm.
Coco Beach. Nakuja naangalia. Ananiuliza, una ujanja mpaka hapo ulipofikia? Una ujanja, naweza nikakufanyia kitu chochote endapo ukitoa hii siri yangu, nitakufanyia kitu ambacho hautasahau katika maisha yako.
Mm.
Mimi nikawa pale na Twitter, nikamwambia basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Una shida gani nyingine nikutimizie? Nikamwambia kwa hapa tena basi sina shida. Akasema naomba tamka.
Mm.
Usipotamka nakufanyia tena, nitakutoa hapa, nitakupeleka kati kati ya maji pale hapo nikakuache pale.
Mm.
Nikasema hii kubwa kuliko. Nikamwambia basi sawa, mimi nimekuelewa, ila nitakwambia kesho shida yangu nyingine inayonikabili.
Mm.
Akanambia haya, unaweza ukaondoka. Nikamwambia nitaondoka hapa na usafiri gani? Akasema utaondoka tu sasa hivi utajikuta upo nyumbani kwako. Kweli kufumba na kufumbua nikajikuta nipo nyumbani kwangu, nipo ndani kitandani nimekaa hivi. Muonekano yani akili imenipotea.
Mm.
Pale imenipotea akili. Nikakuta nikaamka, mimi nikavaa gauni langu, nikajikuta moja kwa moja nimeenda kuungama kanisani.
Mm.
Nikaenda, ilikuwa siku ya Jumatano siku ile, nafikiri ilikuwa siku ya maombezi. Nikafika pale moja kwa moja nikamvaa mchungaji. Sio mimi, sio dini yangu ile ya naniliu, lakini nikaenda tu kwa mchungaji moja kwa moja kwa sababu naona wenzetu kidogo wana imani yao kidogo nzito. Nikaenda nikamueleza, naambia kweli yule baba akanishika mkono, akaniombea, akasema kuanzia sasa hivi nataka umuamini Mwenyezi Mungu, nataka uamini, yani uwe na ibada ile nzito kabisa kabisa. Hii ni huyu ni jini aliyekuvaa. Yule baba kaona moja kwa moja ni jini. Nikamwambia sasa mtoto wangu itakuwaje? Kasema naomba wewe ndio ukamfuate mtoto wako. Yupo hospitali. Yule mchungaji kaona, akasema yupo hospitali. Na ukichelewa kweli anaweza akamwangamiza. Kwa vile wewe umeshafika sehemu salama, anaweza akamwangamiza. Da, nikatoka pale nikamwambia baba naomba unipeleke. Nikafika mpaka pale hospitali. Pale pale mchungaji akamshika mkono mtoto wangu, akamshika na kichwa, akamfanyia ibada, tayari mtoto wangu akawa amepata nafuu, akatoka, tukarudi tena nyumbani, tukawa sasa kama ile tunasuguana suguana. Akiwa anakuja hivi live, anaambia umechezea shilingi kwenye tundu ya choo, katika maisha yako utakufa maskini. Na kweli mpaka sasa hivi mimi ni maskini, tena ni maskini wa kutupwa, similiki tena gari, sina nyumba ile nzuri, na nimerudi tena kuwa mpangaji. Lakini nashukuru Mungu nipo salama.
Ase, pole sana, pole sana.
Nashukuru, asante sana.
Unatuambia kwamba huyu alikuja kujitambulisha kuwa ni jini. Muonekano wake ukoje? Ulikuwaje?
Yani ni muonekano ni mzuri.
Mm.
Yani yule dada katika wazuri, yule dada anaweza kusema ni mzuri sana.
Mm. Mm.
Yani ni mzuri, ana sura nzuri, ana rangi nzuri, ana nywele nzuri, ana kiuno kizuri huku chini kachanika tu vizuri, yani kapanuka.
Mm. Yes. Yes.
Yani ndio maana nimesema mwanangu umechagua.
Mm.
Yani ni mzuri kiujumla, ni mzuri yani.
Na mwanao sasa mara baada ya kuweza kumwacha, sasa hivi alipata mke mwingine wa kuweza kumuoa?
Yani kiukweli kaingia mudi hofu.
Mm.
Ukimtajia tena masuala ya kuoa anakuambia mama naomba niache.
Mm.
Sihitaji hicho kitu, sidhani kama nitakuja kuoa tena katika maisha yangu. Naomba niache. Namwambia utaoa tu, kwa vile hichi kitu ndio kimetokea, hata miaka kadhaa bado anasema hataki kabisa.
Mm.
Hataki.
Vipi walifanikiwa kuweza kupata watoto, labda ukapata mjukuu kutoka kwa yule jini?
Mtoto ni mmoja na yule mtoto pia nina mashaka naye.
Mm.
Mtoto mmoja ambaye mtoto wangu mimi alimpa jina la kwangu mimi, yule mtoto anaitwa Elimina.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru Mungu na yule mtoto wote tupo kwenye njia ya ibada, tunaenda wote kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo yupo mtoto mmoja.
Unaweka kweli huyo ni mtoto wa mwanao kweli? Maana nashindwa kuelewa au shindwa kuelewa.
Kwa sababu alimzaa yule binti, alimzaa.
Alizaliwa kweli na jini kweli huyo mtoto?
Ndio hapo sasa sifahamu, kwa sababu mwenzangu ndio ana akili nyingi kuzidi mimi, sifahamu.
Mm.
Kweli nikaona kabeba ujauzito, nikawa mpaka alipokuja amekuja kwenye ile nyumba aliyoninunulia.
Mm. Mm.
Alipofikia miezi 9 nikampeleka mimi mwenyewe hospitali akajifungua mpaka akampa mtoto jina langu.
Mm.
Kwa hiyo hivyo mtoto sasa hivi yupo chekechea anasoma.
Okay, sawa. Tokea muda huo mpaka sasa hivi hujawahi kukutana na tukio lolote likakuonyesha labda pengine amerudi au?
Kiukweli hapana, kwa sababu sasa hivi kwanza natembea na Biblia yangu kwenye mkoba huu muhimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mkoba nina Biblia yangu.
Mm.
Nikiona sehemu yoyote tu sielewi elewi, haraka sana nimechukua Biblia nakemea.
Mm.
Kwa hiyo hivyo, japokuwa bado kukemea ile bado nijazoea zoea vizuri, lakini hivyo niko sasa hivi njia iliyonyooka, mimi na mtoto wangu na mjukuu wangu.
Mm. Na sasa hivi sasa unavyoishi katika maisha ya kimaskini wakati ulishatoka katika kuishi maisha ya kitajiri, vipi sasa hiyo haikupi hofu au wasiwasi katika jamii inayokuzunguka?
Kiukweli mwanzo kabisa nilipoingia kwenye maisha haya ya kimaskini ilinipa shida sana.
Mm. Ndio.
Kwa sababu nilipokuwa nimeanza maisha ya kitajiri nilishasema hapa mimi ndio mwisho wangu mzuri.
Mm.
Lakini sasa baada ya lile tukio lilipotokea, kiukweli nimeridhika na hii hali.
Mm. Mm.
Bora niwe maskini mtumwa kulikoni niwe tajiri alafu mwenye matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Sipendi. Yaani nimebaki na umaskini wangu na nitaendelea kufa na umaskini wangu. Nitakula mchicha, nitakula matembele, nitakula michunga, nitakula mlenda, lakini niwe huru.
Okay, sawa. Tunavyoelekea mwishoni, vipi ndugu zako, kuna ndugu yoyote ambao ulikwisha kumweleza hali halisi ya hilo tukio ambalo lilipata kukutokea? Yupo yoyote?
Ya, wapo wanajua baadhi yao, wapo wanajua, akiwepo mamangu mdogo, ndugu zangu wengine, kwa sababu tulikuwa wote tu, mfano kama tulikuwa wote wanafamilia na yule tena alikuwa mwanafamilia.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo walishajua ule utajiri mimi nimeupataje kwa kupitia kwa mtoto wangu yule pale.
Mhm. Mm.
Mpaka nilipokuja sasa kutokea hili tatizo, kiukweli nimewaambia tu ndugu zangu, na 95% ya ndugu zangu wote wanafahamu kuwa mtoto wangu alikuwa anaishi na jini.
Na wao sasa wamekuchukuliaje mara baada ya kuweza kujua kama walikuwa wanaishi na jini? Hamna ile hali ya kukuogopa, labda kuleta hofu kwa mwanao pamoja na wewe?
Ya, moyo ficho la siri.
Ndio. Mm.
Nasema hivyo nina maana siwezi kujua kama wale ndugu zangu lile tukio wamelipokeaje, lakini kimuonekano wapo na mimi tu vizuri.
Mm. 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 Mm.
Hata ukipiga hivi simu anaitikia tu vizuri.
Mm.
Japokuwa kuna wengine wanakwambia, sasa mama itabidi sijui mama mdogo sijui tutaaminije. Naambia jamani mwenzenu nipo tu vizuri, hawaamini.
Mm.
Lakini wapo tunaoenda sawa mimi na ndugu zangu sasa hivi.
Moja kati ya maswali ya mwisho, huyo jini sasa. Katika mila na tamaduni zetu za Kiafrika, mara nyingi wakati tunakwenda kuoa, familia ya mume ndio ambayo huwa inakwenda kulipa mahali.
Yeah.
Ninyi hamkujua kama ni jini mwanzo mnapokwenda kulipa mahali?
Hatukujua, laiti kama tungejua hilo sidhani hata kama na zile pesa tungepeleka. Hatukujua. Lakini alikuja, tulimtumia mjomba wake, alisema mimi huyu ni mjomba wangu.
Mm. Mm.
Alafu alikuwepo na babake mdogo mwingine, akasema wale wengine wapo mbali lakini wa jirani huyu hapa.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda pale na baadhi ya ndugu zake pia nawafahamu. Sasa ndio sifahamu kama hao na ndugu zake wengine pia nao ni majini au ni watu hivi wa kawaida.
Mm.
Hapa ndio tumeshakata tena mawasiliano kati ya familia ile na familia ya.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba mahali ililipwa kama kawaida.
Kama kawaida mahali imelipwa, imelipwa mahali na wao wakarudisha majibu hivyo.
Mm. Mm. Na nyumbani kwao unakufahamu vizuri kabisa kwa huyo jini.
Nyumbani kwa huyo hasa huyo babake mdogo ambako tukienda kufanyia ile ndoa, napafahamu vizuri tu.
Mm. Mm.
Hata ukitaka sasa hivi nikupeleke na kupeleka.
Mara baada ya kuweza kutokea hili, ulikwenda pale kuambia au jana?
Ai ai ai, ai, siwezi kwenda.
Huwezi.
Siwezi kabisa kabisa, naogopa vibaya mno. Naogopa.
Okay, sawa. Tupe neno moja la mwisho kwa ajili ya mashabiki zetu ambao wanakutazama this time.
Jamani, neno langu la mwisho, nawaomba hususani vijana wanaotarajia kuwa na wenza wao, wawe wa kiume wawe wa kike, tusikurupuke.
Mm. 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 Mm.
Yaani tusikurupuke, hasa humu kwenye mitandao humu ya kijamii.
Mm.
Umevuta picha yako, umemuona binti mzuri, umemuona mvulana mzuri, unatengeneza mahusiano mle. Yaani ni hatari moja kubwa sana.
Okay.
Yaani hivi vitu vipo jamani, vipo. Naombeni muwe navyo makini sana vijana, naomba mviache. Light kama unataka kuupata mwenza wako, hebu nenda Fanya kwanza, fanya uchunguzi. Fanya uchunguzi kwanza, tusikurupuke jamani. Mtakuja kupata matatizo kama yaliyonitokea mimi hapa.
Okay, sawa sawa. Okay, ndivyo ambavyo anamaliza mama yetu katika exclusive tuliokuwa tukifanya naye hapa, akitueleza kisa cha mtoto wake kuweza kumwoa jini na baadaye maisha yakaisha kiewani hewani. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.